Asanteni sana. Mwendo ni kama huo, na tulisema mwendo ni wa kasi. Wajua kawaida kwenye jamii kuna mtoto ambaye anazaliwa, lakini mtoto ambaye amezaliwa kila mtu huenda akafikiria itakuwa namna gani, lakini kuna yule mtoto ambaye anazaliwa kila mtu anasimama na kujua ha, mambo hapa ni tofauti. Mtoto kidogo kimiaka ni mdogo, yule mtoto ni kama DCP. Imekuwa kidogo kama miezi 7 tu, lakini yule mtoto ameingia kwa ushindi mzito. Ameingia kiwanjani na kuwachapa wengi ambao karibia walikuwa pale kwa karibia kama miaka 20. Siku ya leo ni siku ya furaha, siku ya sherehe, tamasha ni kubwa, na ni siku ambayo tumefika hapa kuweza kusherekea ushindi wetu. Bila kuendeleza zaidi, ningetaka basi kwa heshima na taadhima kuu niweze kumuomba kiongozi wa party ambaye ni deputy party leader wetu Honorable Cleophas Malala kutuongoza kwa awamu ambayo inafuata. Welcome mheshimiwa.
Asante sana. Our party leader, viongozi wote ambao wako hapa, our party chairperson Honorable David, our Secretary General Honorable Hezron Obaga, honorable members who are present here, DCP. Sasa party leader, paka tukubaliane hii kitu ni sikiza ground ama sikiza Wakenya, lakini naona hii ground imeshika kabisa, si ndio? Sasa tutakuwa tunasema DCP, tunasema sikiza ground. Tukisema ya pili DCP, sikiza Wakenya. Haya, tujaribu basi. DCP, DCP, Harambee! Asante sana. Ningependa kwanza kuwakaribisha kwenye makao makuu ya chama cha DCP. Tungependa kusema kwamba leo tumefurahia sana kukuwa na nyinyi wanachama hapa katika chama cha DCP. Hii ni chama chenyu, na wakati wowote tunapata neno tunakaribisha wanachama wote wakuje, sababu msingi wa chama ni wanachama. So on behalf of the party leader, ningependa kuwakaribisha kabisa katika chama chetu cha DCP. Jambo la pili, ningependa pia kuwaeleza haswa ni kwa nini tumekuja hapa leo. Tumekuja hapa leo kwa mwongozo wa party leader wetu ambaye wakati walitangaza kwamba tutakuwa na by elections, yeye kwa mwongozo wake aliongoza chama chetu kuenda katika hizo by elections. Na tukasema tukienda vita, yule warrior ambaye anaenda vita akirudi nyumbani ni lazima aite jamii yake, wasemezane, tujue kwamba ni nini tulipata na ni nini hatukupata. Hii ndio objective ya hii mkutano. Tumewaita hapa leo kwanza kusherekea the victories that we attained during the just concluded by-elections. Na just a brief history kwamba tuliweza kuweka candidates katika eneo sita. Eneo ya kwanza tuliweza kuweka candidates kule Malava constituency ambaye alikuwa anaitwa Wakili Edgar Busiega. I don't know if he's around. Kama ako anaweza simama, wave. Wakili Edgar Busiega ambaye kwa sababu ya ile undugu ambaye tuko nayo katika United Opposition tuliweza kubaliana na wale wenzetu wa chama cha DAP kwamba yeye apumzike kidogo, tuwaachie mandugu zetu waweze peperusha bendera. Eneo ya pili ambayo tuliweza weka MP aspirant candidates wetu ni kule Magarini, kule Pwani, kule Kilifi. Tuko na Mheshimiwa Stanley Kenga. Ako hapa, kijana wa nguvu kabisa. Ako hapa, atapewa nafasi yake pia, atasema wakati wake ukifika. Vile vile Tuliweza kuweka pia MCA aspirants kule Purko Ward, kule Kajiado. Mheshimiwa Sanare kama amefika hapa leo, ako kule nyuma kabisa, pigia Mheshimiwa Sanare makofi. Vile vile tuliweza weka candidates pale Narok Town, kijana mrefu slender tall, sijui anaitwa Mheshimiwa Masikonde, ako hapa na sisi. Vile vile pia kule Ingo tuliweka Mheshimiwa Aduda Dickson ambaye alipeperusha bendera yetu pale kule Ingo. Na nitawaambia penye Kisa East iko. Nitawaambia huyu mtu anawakilisha nani. Huyu ni MCA ya mtu mkubwa sana. Na ametembea leo na form za bursary. Nataka tukitoka hapa tunapitia pale kotu, anapeana wanajaza, basi sisi tunaendelea mpaka tusaidie Wakenya. Vile vile hapa katika jiji kuu tuliweka Mheshimiwa Wanyoike ambaye yako hapa na sisi pia. Hao ndio viongozi ambao tuliweka. Sisi kama chama ambacho kimekaa chini ya miezi 7, we were strategic in our approach. Hatukutaka tu tuweke watu kila mahali ni kama tunabahatisha. We were strategic. Na mkiona kati ya hizo viti tuliweza fanikiwa kupata viti 3 kutoka kwa hizo. And zile viti 2 ambazo tuliweza kupoteza, hatukupoteza kwa margin kubwa, tulipoteza kwa sababu ya wizi ya serikali. Mheshimiwa Kenga kwa hapa alijaribu sana, na Mheshimiwa Sanare alishindiwa kura kidogo tu. Lakini tunataka kuwashua wale watu wa Purko na Magarini kwamba in 2027 hizo viti ni zetu. Mheshimiwa Party Leader, utaniruhusu tu niambie Wakenya kwamba mumeona sasa DCP sio chama kile ambapo watu husema kwamba ni chama cha mlima peke yake. We have proved beyond reasonable doubt that DCP is a national party. Mliona tuliweza enda kule Western Region kwa ng'ombe ya ODM tukachukua kiti yao. Tukaenda pale Masaini tukachukua kiti yao. Na kuhakikisha kwamba DCP ni chama cha kitaifa. Tulikuja hapa katikati, capital city of Nairobi, mahali Kenya nzima wanaishi, tukachukua kiti yao. So we are a national party and we are proud to be a national party. Na party leader, nilisikia watu wakipiga kelele juzi ati unasema ati umesema tutachukua viti zetu. We want to confirm that hii viti yote tutachukua. Yeah. That is our business and we are supporting our party leader kwamba viti zote tutachukua. Na sio Nairobi peke yake. Tukienda kule Nyeri tutachukua zote. Tukienda mimi kwanza huko Western nitakaa ngumu kabisa. Want to give them a warning, si ndio? So tunajipanga na tusitishwe na mtu yoyote. We have a strong party leader, let us support him. We want to build a very strong political party. Otherwise, party leader, nakushukuru sana. Tunataka sasa tutambue pia kwamba party leader, vita ambayo tunaenda kule mbele ni muhimu Wakenya wajue kwamba serikali ya William Ruto ilidhulumu sana aspirants na candidates wetu. Muliona kule Narok vile walifanya mpaka Riggy G anavaa helmet bwana. Lakini Mwenyezi Mungu alituwezesha. I would like to expose the brutality of William Ruto. DJ, nataka uni, and I want to warn mtu kama anajua hapendi kuona picha mbaya, tafadhali usiangalie. Tungependa nionyeshe ukatili ambaye William Ruto alifanyia Wakenya. Kwa picha hapa tu kidogo. Are we ready? But there is a warning. Vile walifanya bado? Iko ready? Asante. Tungependa tu tuone walipiga vijana wetu, vijana wengine wakanyongwa, wakatupwa katika sokoni. Angalia ndio hawa. Angalia ndio hao.
Angalia. That is William Ruto for you. Ndio hiyo, angalia. Mpaka sasa hivi tuko na vijana karibu 14 hawawezi patikana. Walinyongwa, wakatupwa kwa mtoni, na wale watu walifanya hiyo wanajulikana na walikuwa wanasaidiwa na polisi. So pia tunataka tuambie William Ruto kwamba huwezi tuua ndio ukae kwa uongozi. The will of the people will prevail. Kwa hayo machache, ningependa sasa kwa heshima na taadhima tumkaribishe party leader wetu atupatie mwongozo. Karibu sana. Where is the stand?
DCP, please be seated. Harambee. Thank you very much. Our newly elected members of the County Assembly, the Honorable Douglas Maskonde, the Honorable Aduda Okwiri, and the Honorable Wanyoike, distinguished DCP members, our party is the newest kid on the block, and even before we officially launch our party, Kenyans have shown us tremendous support and trust. To the people of Narok, Kakamega, and the city of Nairobi, thank you very much for believing in us and electing our candidates. Bure kabisa. To the people of Narok, Kakamega, and Nairobi, the great city, thank you very much for believing in DCP and electing our candidates. We contested 5 elections in the 2025 by-elections, and we won 3. The Honorable Douglas Maskonde, the Honorable Aduda Okwiri, and the Honorable David Wanyoike, my hearty congratulations on your great win. You are our newborn triplets. When the history of DCP, the party of the moment, will be written, you'll have a chapter. In Magarini and Puko Ward, we came a close second, despite voter suppression, state-sponsored violence, vote stealing by the Kenyan notorious thief you all know, and his brood of vipers of this despotic regime. While at it, the statement of election of the three of you as made by the people of Kakamega, Nairobi, Narok, Kajiado, and Kilifi counties affirmed that DCP is a strong national political party. William Ruto, in his usual lies and narrative, has been going round the country saying that DCP is a tribal party from the mountain. I want to ask William Ruto, is Kakamega Wamunyoro? Is Narok Nyandarua? Is Nairobi Kirinyaga? Shame on you, William Ruto. DCP is a serious national party that will send you home. We are the newest party in Kenya, most famous, and the most fought by government. Why is it that only DCP is attacked by the Ruto government? Because it poses the greatest threat to William Ruto. And it is the most serious political party in the Republic.
What you are seeing is nothing. More is coming. The beauty is we are fought because we are the most strategic political party. We are fought because we are the most agile party. We are fought because we are the most democratic party. We are fought because we have the best interests of the Kenyans at heart. We are fought because we are the most popular political party across the country. We are fought because we are with the Kenyan voter. We are fought because we are truthful. We are fought because we, the DCP party, listen to the people of Kenya. I want to tell the naysayers that the future of Kenya is here. DCP will form the next government. Watch this space. We will not be distracted by anything, by anyone, by any obstacle. In the 2027 general elections, we shall win the presidency. We shall win most gubernatorial seats. We shall win most senatorial seats. We shall win the majority of the National Assembly seats. And we shall win almost all members of the County Assembly. We shall build a government that listens, includes, and empowers every Kenyan, and that is our mission. We shall have a Kenyan where every citizen voice is heard, respected, and shapes the nation's destiny, and that is our vision. On the question of party nomination and party primaries, I want to affirm DCP belongs to every Kenyan, and there will be no preferred candidate when issuing party tickets. All aspirants must go to the people and seek their support. We shall conduct free, fair, transparent nominations, and the most popular aspirant will carry the party ticket. If you want a direct nomination, please leave DCP and go to other parties. There are no direct nominations in DCP. Let me thank the people of Narok, Kakamega, Kilifi, Kajiado, Nairobi, and the people of Embu, Mbeere North for their courage. The violence and intimidation, state-sponsored violence that was meted on you has never been witnessed before. It was hostile. The government that you elected landed on you not with healthcare and security, but with rude and brutal brutality. Some of you paid the ultimate price. Others are in hospital. History will be kind to you. Last week's by-election in Kenya were the worst in recent times. We were slowly rolling back to where we left in the 1990s. We saw a violent script of 2007 of planned and targeted electoral violence, trail of deaths and subversion of the will of the people, especially in Mbeere North, Magarini, Malava, and Purko Ward, and attempts across the electoral areas which the people thwarted, including Narok. I really want to salute the great people of Narok for your resilience and courage and saying no to intimidation. Because we listen to the people, we have information that this regime would want to play the Mbeere North, Malava, Narok, Magarini, and Banisa script in 2027. I'm sorry, Mr. William Ruto. The route to ICC is beckoning. You remember what you did to our women and children in Kiambaa Church is what you repeated in Kariobangi North, attacking children in church. Mr. William Ruto, what beef do you have with the Kenyan children? Why do you butcher children using police? What you did in Kiambaa in 2007 is what you have repeated in Kariobangi. The world is watching. ICC is beckoning. You had a date with ICC. I see another one coming. Let me speak to IEBC at close range. You watched all the above and kept your silence. Before you, we had other IEBC commissioners dine with the oppressors of the Kenyan people. But the good thing, it is not all of you. We know who is doing what, and we shall name you one by one. Chairman of IEBC, we know you are brought by Nanok, who works for William Ruto.
Your actions are being watched by the people of Kenya. Let me speak to the big request for voter registration. I want to appeal to the Gen Zs. You are the future of this great country. This country looks upon you to liberate our land from oppression and mismanagement of public resources. The only weapon in our war is the ID and the ballot. Please, our young people, register as voters. My people, I say to you, you have witnessed the worst regime in the history of our nation. Our children have been butchered. Our land has been stolen. Our Sunday school kids and women have been tear gassed in churches. Our healthcare has been destroyed. Our education sector is lost. Kenya is now a laughing stock in the international arena. For the first time, we are being discussed on the floor of the U.S. Senate for worst reasons. Our travel passports are no longer trusted in the world, and the worst is yet to come with this regime. The future is in your hands. You must register as voters and come out in large numbers in 2027 and vote out this regime. Once again, let me reiterate the position of our party, the DCP, in the 2027 general election. DCP will have a presidential candidate. We shall field governors in the 47 counties. We shall field senators in 47 counties, members of parliament in 290 constituencies, and members of the county assemblies in 1,450 wards across the country. Kenyans will write the history as the Narok Township, Kariobangi North, and Kisa East has done. Nikiongezea tu kidogo, niseme, I want to ask the media to be responsible and to stop open bias. On Sunday, I said that DCP is in talks with Wiper and other parties in the united oppositions. And we have looked at the formula in Nairobi, regional composition, party loyalties, and past performances. And we have come to the conclusion that the united opposition can take 16 out of 17 seats. We have looked at the history of the voting patterns in Nairobi, and we are convinced that the united opposition, where DCP and Wiper are strong partners, can take 75 out of 85 wards. I have seen the Star today in a headline lying to people of Kenya that I say DCP will take the 75 seats. Shame on you. I saw Taifa Leo yesterday with a bold headline saying that I said all DCP candidates in Nairobi will be Kikuyus. Shame on you. I said DCP is a national party. And I said, whoever is given the DCP ticket, we don't know to know your name or where you come from. You can come from any community in Kenya. Once you have the DCP ticket, all of us will back you up. I want to ask the Star, which is owned by William Ruto, to stop yellow journalism and behaving like gutter press. I want to ask Taifa Leo to be responsible. You are a very respected newspaper. Don't lie to the people of Kenya. Riggy G said that DCP candidates will be Kikuyus. When I look at the people who want to run at the DCP here in Westlands, they are very two strong aspirants from the Mulembe Nation. And one of them atahama na hiyo kiti. And we in DCP will support that candidate. I have very two strong aspirants, our cousins from Abagusii for women rep. And whoever takes that ticket, our cousin from Abagusii, you will have the support of DCP Nairobi. I have looked at Kibra, my cousins from the Mulembe Nation. Two guys have expressed very strong interest, and we shall support them to a man. DCP will support all communities who are in our party to run here in Nairobi. And I am saying, why Nairobi? The contest previously has been between us, those of us who are previously in UDA and ODM. UDA supporters were not William Ruto supporters, they were my supporters in Nairobi. Nimehama na hao wote. William Ruto has nothing in Nairobi.
Wale wa ODM walisaidiwa na Kalonzo. Mathare, Makadara, Kibra. Is Kalonzo alikuwa anasaidia nyinyi. Kalonzo wako na sisi kwa United Opposition. So tukisema United Opposition tutachukua hizi viti is a reality. And those seats are for United Opposition. DCP is part of United Opposition. Itapata nafasi yake na ni nafasi kubwa. Kwa sababu pia tuko na wafuasi wengi katika Nairobi. So please, you people from the newspapers, report correctly. Don't twist narratives so that you can help William Ruto to spew nonsense. That Riggy G amesema ati Wakikuyu watachaguliwa Nairobi. Huyu Okwiri amechaguliwa Kisa East ni Mkikuyu. Huyu Masikonda ni Mkikuyu. Na muachane na hiyo Wakikuyu, si ni wa Kenya? Hata wakichaguliwa iko makosa gani? Let nobody intimidate the Kikuyu nation. The Kikuyu nation is part of Kenya. And they will fight for their space. But they will work with their cousins. So, nyinyi wale mnajipanga hapa Nairobi, we anza kuongea na makuzo. Mimi naongea na Kalonzo ni kuzo. Mimi naongea na Wamalwa na Malala ni kuzo. Hata nyinyi mwache kuongea na makuzo huko chini. Ndio sisi tukiongea hapo juu na nyinyi mnaendelea na conversation. The cousin movement will prevail in Nairobi. Yeah. I want to talk to Citizen TV, Stephen Letoo, if you are here. You filed a very biased report on Sunday, and you are there personally. Criminals came and attacked us in church. They were driven away by Christians. They came back, backed by police with guns, and fought us. The OCS threw a tear gas canister in church. Then Stephen Letoo files a report that police came to separate gangs who were fighting. It's a lie. It's a lie. You know? Stephen Letoo says that police did not throw tear gas canister in church. We were there in church when the OCS threw a tear gas canister. Let's be professional. Even if you want to run for a seat at the UDA, as long as you are working for a TV station, be neutral for now. When the time comes, resign, go and vie for the seat. The truth of the matter is that we were attacked by goons under police supervision and help. How do you report that police were separating gangs who were fighting? And you are there yourself, you are tear gas with us. Let's be professional. I have a lot of respect for Royal Media, and I'm a fan of Royal Media. But I want to register my distaste and disappointment with Stephen Letoo for that fake news and narrative you filed on Sunday. And you need to correct it. I am very disappointed with Nation, Taifa Leo, for reporting yesterday that I said Kikuyu should be elected in Nairobi when you know it's a lie. You be professional. Give a clip where Riggy G said that these 75 seats should go to Kikuyus. It's all nonsense. They are trying to create a wedge within United Opposition. The correct position is, and I said, the United Positions will take 16 out of 17. And even that, the 17th one, if tukijipanga vizuri, we will take 17 out of 17. I said the United Opposition will take 75 out of 85. Tukijipanga vizuri, we can take 85 out of 85. We are in talks with Kalonzo, we are in talks with Wamalwa, with Natembeya, with Malala, and we are brothers. You know, people think that they can create a wedge between us. Stephen Kalonzo Musyoka led the DCP campaign in Magarini. That is how close we are. Tupigie Kalonzo makofi. Na mimi nimemwambia my cousin Kalonzo Musyoka, wewe ndio umesaidia ODM Nairobi siku hizi yote kuchukua viti. Umewasaidia kuchukua Mathare, umewasaidia kuchukua Kibra, umewasaidia kuchukua kila pahali, wanakuachia kiti moja Nimwambia kuhusu OCB unisaidie vile ulikuwa unasaidia ODM. Iko makosa gani kuhusu akinisaidia? Iko makosa? Na mimi siwezi kuwa kama hawa ati tumwachie moja. Sisi we are fair. We'll sit down and say where DCP is strong and requires Wiper support, Wiper will support us. Where Wiper is strong and requires DCP support, DCP will support. That is the arrangement. But you see, they want to create a narrative, oh, DCP wants to dominate Wiper. Nonsense. We are very strong partners. That is how Stephen Kalonzo Musyoka took over the DCP campaign in Magarini. That is how close we are. That is why in Mubuni North, the people there called me to address all meetings on phone to support the Wiper candidate. And people are trying to think that they can get Kalonzo away from the united opposition. You are daydreamers. And Kalonzo himself has said, the spokesman for the cousin movement is Riggy G. So, if William Ruto wants to take Kalonzo, you come and talk to Riggy G. And William Ruto, because you call me a tribalist, the day you come, you come to Wamunyoro, you come with a translator. Si ndio? Si anasema si ni wa kabila? William Ruto ukitaka kuongea na mimi ukuje na translator. The united opposition is strong. It is very strong. And nobody can divide us. But we in DCP now, we are more concerned in building our party. Tujenge chama chetu kwanza. A strong party makes a stronger united opposition. I have seen some people who pretend to be the united opposition, but they are all manner of wheelbarrows trying to advance an argument on social media that if DCP is strong, it weakens the united oppositions. How so? How does a strong DCP weaken united opposition? For united opposition to be strong, you need strong parties within united opposition. So let us not be distracted from building a strong DCP. I have seen some people complaining that I'm selling DCP too much. You want me to sell your party? Unataka nikuje niuze vitu ya duka yako? Mimi siwezi. Chama changu ni gani? That is my party. I don't belong to your party. Wewe kuja Nairobi kama Riggy G amesema DCP ndio yenye kusema Nairobi, wewe kuja sema yako ndio yenye kuvuma. Then tuone wananchi wataenda kwako ama wataenda DCP. Sell your parties. Most fellows don't even market their parties. Their work is to criticize Riggy G for selling DCP. Unataka nikuje niuze chama yako? Wewe kwenda kwa soko, hii ni soko huru. Kuja Nairobi, useme hii yangu ndio yenye kuvuma hapa si DCP. Wenye Nairobi wataamua. But let nobody try to make me feel that I am committing any political crime by marketing my party DCP. That is my job. Kutoka asubuhi mpaka jioni mpaka usiku. Sasa ndio kazi yenu pia. Tuuze chama che? Yes. You build your party, come we compete. I don't hold any brief for any party, even if you're united opposition. I hold no brief for anybody. I sell my party and then I work with parties within united opposition. Let me say I am very saddened that William Ruto is killing ODM, and we would want ODM to be a strong political party. Strong political parties are good for our democracy. And let me tell ODM, you will lose every seat here in Nairobi if you follow William Ruto. Kura ya William Ruto Nairobi ni 24,000 only. Ile alikuwa anaringa nayo ilikuwa ya Riggy G, nimehama naye. Kalonzo is not with you. Mtatoa viti wapi? Wewe mtu ya Mathare Oluoch, utatoa kiti wapi? Kura ya Riggy G hapo na ya Kalonzo, umehama umeenda nyumbani. Ati mnafuata William Ruto watu ya ODM. William Ruto amenunua ODM, imeuzwa na Junet na Wanga. Tayari wamechukua deposit. Sasa siku Raila alikufa, the day Raila died, Junet used to be with Raila throughout. He never went to collect his body. Alifika airport akajifanya ni mgonjwa, akawachwa akiuza ODM. Hao mabroka wameuza ODM. Sasa ODM people, Narok seat was yours. Imeenda na DCP. Kisa East was your seat, imeenda na DCP. Hii Purko ward ilikuwa yenu, imeenda na UDA. Kisa East mlikuwa namba 9. Si ndio? Hii Kariobangi mlikuwa namba 3. Namba 4. Hii ODM imekwi? William Ruto has destroyed ODM and we are very saddened. We are very saddened. And mimi aliniambia nikiwa deputy yake, hii ODM hii nitaimaliza. And it is true. I want to tell what ya ODM. Mukikubali ODM iuziwe Ruto na Junet na Wanga, mtakuwa a minority party. You only get a few seats in Luo Nyanza. Sasa Masaini tumefukuza nyinyi huko. Kajiado mumepoteza. Narok muenda. Kakamega hamuna kitu. Nairobi tumemaliza nyinyi. Sasa mko wapi nyinyi watu ya ODM? But we don't want ODM to die. Sasa tumesikia William Ruto amesema akinunua ODM hataki Sifuna, atamfukuza. Edwin Sifuna, I want to tell you, my brother, you are a good leader. Ukifukuzwa na William Ruto, you are welcome to DCP. Sifuna akuje asikuje? Sifuna is a great senator in Nairobi. And I have no problem with the DCP supporting Sifuna to be the senator of Nairobi. We have no problem. Si ndio? William Ruto amesema hata huyu Babu Owino akinunua ODM akwe. Babu Owino ukifukuzwa na William Ruto, this is your home. Kuja, kuja nyumbani. Si ndio? And DCP is a party for Kenyans, patriots. Great leaders like Sifuna has space hapa. And if you feel uncomfortable in DCP, Babu and Sifuna, come to Wiper, our partner, no problem. But nyinyi watu ya ODM mkifuata William Ruto hapa Nairobi, hakuna hata kiti hata moja mtapata, because kura ya William Ruto ni 24,000. Iko inakona hapa Lang'ata. Sasa nyinyi mnajua Kalonzo ndio amekuwa akisaidia nyinyi. Sasa mnafuata Ruto. Ruto hana chochote Nairobi. Eh? Lang'ata tutashinda. Yeah. Tutashinda. Yes. Tutaangalia. And I am clear in my mind. Where Wiper is strong, we support Wiper. True or false? Where DAP Kenya is strong, we support them. True or false? Where DCP is strong, they support us. Si ndio? Na hizi viti ni ya kila jamii katika Nairobi. Katika governor, senator, women rep, tutaangalia vile tutachanganya watu ya Kenya so that we have the face of Kenya in Nairobi. That is the way. But I want to assure you, we have looked at Nairobi and past performances and regional alignments. Nairobi ni ya united opposition 100%. So you newspapers don't twist. Ati Riggy G anataka Wakikuyu wachukue Nairobi. Don't. Just be professional and be fair people. And you must know that also you have a responsibility to be truthful. Don't twist narratives. You know? Niambie ODM nyinyi, mimi tumejipanga vizuri. UDA 60% ya UDA tumechukua kama DCP, si ndio? Sasa nataka tunyemelee area za ODM. Si ndio? Si Narok tumechukua? Si tumechukua Kakamega? Tumechukua Nairobi? Tuendelee tusiendelee? Sasa hii Nyanza ndio iko kibarua kidogo. Lakini all these other ODM zones vile wameenda kwa Kasongo, you know ODM without Abagusii, without Mulembe Nation, they are dead. You know huyu Raila alikuwa anasaidiwa na Wakisii, Waluhya na Wakamba. Wote wamehama, wako United Opposition.
Sasa wamebaki wachache ndio wanasaidia William Ruto, and not all of them, just a few. But I want to ask the great patriots, James Orengo, Anyang' Nyong'o, please don't allow William Ruto to kill ODM. ODM is Raila Odinga's great legacy. Na msidanganywe, nilisikia Oburu akisema ati wanangojea NADCO report ikuwe implemented. It's a lie. William Ruto aniambia hiyo kitu ya NADCO hakuna pahali itaenda. Wewe mzee Oburu, tell William Ruto, if he is sincere, he wants to implement NADCO, the way he removed people from office within 2 weeks, atafute pesa, aite wabunge, awapatie na waseneta wapitishe NADCO within 2 weeks. It will not happen. It's a lie. The 10-point agenda, full implementation of NADCO report, it will not happen. Inclusivity in governance, wapi? Project and strengthen devolution, hakuna. Economic investment in the youth, wapi? Nimesikia William Ruto akikemea vijana wetu na kuwatukana. Oh, these young people, they are cowards. They don't want to marry girls. Oh, they are fearing girls. Why can't they marry? These boys cannot marry because they have nowhere to take the girls. How do our young people marry a girl and he has no salary, he has no job, he has no home to take the girl? I think our young people are very responsible for saying, I cannot take somebody's daughter to nowhere. How do you marry a young girl and you have no food to feed the young girl? So William Ruto, kama unataka hawa vijana wetu waoe, wapatie kazi. Tengeneza uchumi. Hii vijana wako tayari kuoa, lakini unataka waoe wasichana wapeleke wapi? I think our young people are very responsible. How do you take somebody's daughter and you have no salary? Huna hata cubicle ile ya 10 by 10 ya kumpeleka. Huna pesa ya kumnunulia nguo. Mkipata mtoto huna pesa, SHA is not working. Linda Mama ilikufa. So William Ruto, stop abusing our young people and laughing at them. You are the reason why they are not marrying. Wewe ndio umezuia hivi vijana wetu kuoa. Umewanyanyasa, wengine umewaua, wengine umesema wapigwe risasi kwa mguu. Sasa ukiwapiga risasi kwa mguu wataoa namna gani? Eh? Hii Kasongo ni bure. Eh? Yeye anasema watoto wapigwe risasi kwa mguu, alafu anawaambia wakaoe. Wataoa namna gani kama wamepigwa risasi kwa mguu? Nyinyi watu wa magazeti, muulize hiyo Kasongo kuliko kueneza uvumi. How does he expect these young boys to marry? They have no capacity to start a family. They are jobless, they are helpless, they are intimidated, they are harassed. In fact, those young people are responsible. I think that is wisdom. How do you start a family when you have no capacity? Mimi nataka kuambia vijana msijali. Nikiunda serikali nitalainisha mambo within 1 year muoe nyote. DCP oye! Vijana wae wasioe. Wasaidiwe wasaidiwe. Wapate kazi wasipate. You know how, you know William Ruto, at you tell Kenyans you want to make Kenya a first world country. How can a country be first world when goons are a unit within the National Police Service? How? A country run by goons. And you know, I have seen police saying ati watashitaki vijana hapa Nairobi. PS Raymond Omollo ndio alipanga hiyo fujo ya Kariobangi wakiwa na ma MCA ya ODM. Sasa nimeona wamekamata hao vijana hapa Wajaluo wapeleke hao kotini. Why are you not arresting the MCAs and the PS internal security? Siku tulipigwa airport, Murkomen ndiye alitoa pesa ya goons. I saw him yesterday. We cannot allow goonism in Kenya. Murkomen, it is during your reign as CS Interior that goons have become part and parcel of the National Police Service. You should be ashamed of yourself. Saa unavaa ya bei kali na viatu, lakini wewe ni ovyo. Eh? It is during your reign as CS Interior that police have been escorting goons to rain terror on the people of Kenya. It is during your reign as CS Interior That police and goons work hand in hand. Hii vita ya Narok, Murkomen was coordinating with Betty Maina on how goons will beat the Maasais and the Kikuyu people. And then Murkomen anasimama kusema ati we shall deal with the goons. You think Kenyans are fools? Pale katika safe house yako Lavington is where you paid people when I was coming from the US. Is where you gave 3 million for mobilizing goons. I am asking IG, watu walitupiga Mwiki. It is William Ruto who called the deputy IG na kusema polisi waondoke ndio tupigwe. And then Ruto is pretending that he is fighting goons. He is goon number one. He is a chief goon in this country. Ndio? Ni goon si goon. But let me assure you before I wind up. Let me give you comfort. I know you feel intimidated by use of goons and police in the by-elections. It is not possible during the general election. All goons will be their constituencies. Si ndio? Si wananchi watadeal nazo? And there will be no policemen to back them. Police are never enough to man a general election. They must get help from KWS and KFS to get at least 2 policemen in every polling station. There will be no policemen to back the goons. So the people of Kenya will deal with the goons and arrest them and take them to the police station. And luckily, let me also inform you, in the last 6 months of the campaign, the police will be on our side because they are part and parcel of the Kenyan nation. And even police are complaining about SHA, about education, about the onslaught on their payslip. Let me assure the people of Kenya that police and goons will not interfere with the 2027 general election because they have no such capacity. Tena pale kwa agency kutakuwa MCA ako na maagent. Iko MCA karibu 10. Those are 20 agents. Governor 4, another 8, senator ingine. Utakuta agents karibu 100. Na kila mtu ako na watu wa. It's only these by-elections the state can concentrate resources and goons and police in a place. But during the general election, hata Kasongo atakuwa huko Sugoi aking'ang'ana na mambo ya? Yes. All these fellows who are organizing goons, akina Ichung'wah, they will be in Kikuyu waking'ang'ana huko wakitolewa. Everybody atakuwa kwao. Si ndio? So I want to encourage you that you shouldn't worry about these goons and police in the general election. What is important is to build our party. Na mimi nataka mrudi kwa ground. Mtu atafute kura. I have seen some fellows, they think that unaweza pata kura kwa social media. Ati wewe ni blogger unafikiria tutapewa ticket because you are blogger. Na nani? Hii ticket inapatianwa na wananchi, si ndio? Yeah. Inapeanwa na wananchi. Let everybody go to the ground and let us reach out to our cousins, our partners. Tafuta urafiki. Tafuta urafiki. Na from January 15th, sasa ni kazi ya kuuza chama. Mfungue maofisi sub county, county. Mimi niko tayari 24/7 kuja kupigia chama debe. And I want to finally to tell aspirants who want to go to parliament, to the National Assembly, to be governor, to be senator, to also be strategic as you choose the political party ambayo utaenda naye. Ujue ni party leader wa chama gani ako tayari kuja kupigia wewe debe mashinani. Mimi mnajua ukipata tiketi yangu mimi niko kwako. Si ndio? Yes, I'll come. I'll come and campaign for you. I'll come and campaign for you once you get a party ticket. And I have told you, and I want to repeat, free and fair, credible nominations. Nimeona watu wanajaribu kuleta propaganda, oh, sijui tikiti naweza uzwa, iuzwe na nani? How? Don't fall to that propaganda. Just ignore it. Those are our detractors who are very worried about the strength of this political party. This is a party of the moment, is a party of the future. Nimeshukuru sana, asanteni sana, Mungu awabariki. DCP, DCP, Harambee. Aende asiende? DCP ivume isivume? Asanteni sana, thank you very much.
Yes. And huyu Kenga, eh? Nani? Do you want to bother with such characters? Why do you want us to discuss employees of William Ruto? So, those are fellows who, they are not worth our attention. Tunataka huyu, tumekubaliana leo katika NEC, mkikubaliana na sisi, huyu Edgar Busiega na Sanare Kenga, Sanare na Busiega wakuje waketi katika National Executive Council. As many of that opinion say aye. The ayes have it. So that we strong as strong to take. Thank you very much.
Haya, wapi makofi ya party leader wetu?
Ni chama cha Wakenya wote.
Senate, na vile vile pia tutapatia kijana mmoja aweze tuongelesha, lakini kwanza ni kukaribisha waheshimiwa ambao walishinda, na nitaanza na yule ambaye tayari amekula Biblia, yule ambaye ni MCA. Najua hao wengine bado, si ndio? Tutaanza na senior most Wanyoike akusalamie.
Harambee! Harambee! DCP! DCP! Haya, asanteni sana. Party leader wetu Riggy G na viongozi wote na Wakenya wote, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi ni furaha tele na niko hapa mbele yenu kusema asanti. Hii kiti ya Kariobangi imeletwa na viongozi wote wa Nairobi na pia wa Kenya, si ndio? Ninashukuru watu wangu wa Kariobangi, ninasema asanti kwa kunichagua, na mbele ya Mwenyezi Mungu mimi sitawaangusha, kazi nitafanya. Ninashukuru chama yetu ya DCP kwa kusimama na mimi tukiongozwa na party leader wetu Riggy G. Pia asanteni sana, Mungu awabariki. Mimi ile kitu nataka kusema kama firstborn wa DCP hapa Nairobi, hawa watu party leader amesema wakichoka na hizo chama ambazo wameenda, wakitaka kukuja hapa DCP, niko tayari kuwashika mkono niwalete kwa chama yetu ya DCP. Ingine ya mwisho ile nataka kusema, kuna jambo ilifanyika pale Kariobangi on Sunday. Na jana nilikutana na mzazi mmoja wa mtoto ambaye ako kwa ile picha amevaa pink. Ni aibu sana kusikia viongozi wengine wakisema tear gas haikurushwa pale kwa kanisa, na tunajua kuna watoto wameumia. Mimi nataka tu kuambia hao viongozi wakuwe wazazi. Saa zingine siasa tunaweka kando na tunaangalia. Ninajaribu kufikiria wazazi wa hao watoto, ile kazi wako nayo ya kuconvince huo mtoto aende kanisa hii Sunday ambayo inakuja. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana kweli? So ni uchungu sana saa zile mtu anaenda kutamka maneno ambaye yani najaribu kuimagine huo mtoto akiwatch TV ama akisoma gazeti ati anaona kuna mtu anasema hawakurushiwa tear gas na kuna mtoto ambaye alipelekwa mpaka hospitali. Shame on you. Asanteni sana. Harambee!
Asante sana. Huyu Mheshimiwa Wanyoike alijitokeza sana, na hapa kwa chama tulikuwa tunapatia kila kiongozi wa chama eneo moja ya kusimamia. Eneo la Kariobangi tulipatia our youth leader. Youth leader ako hapa kutoka kwa chama, Na vile vile pia tukapatia coordinator wetu Ken. Ako wapi Ken? Ako pale, huyu ndio alikuwa anasimamia kama coordinator wetu wa Nairobi. Na Jemo. Wapi Jemo? Hao ndio vijana walisimamia campaign za Kariobangi na wakadeliver. Ningependa tu dakika moja tu salamia watu.
Asante. Ma-Gen Z top shotter. Top shotter. Tupo. Tuensure mzae wetu Riggy G ametusikiza. Protocol, following the protocol established. Asanteni sana kwa kuja leo. Na Your Excellency, thank you for giving the opportunity kwa vijana na wamekuonyesha wanaweza deliver. Na vile vile kama ulipea vijana kiti waende wa deliver, tunaomba 2027 upatie vijana tikiti. Kwa sababu hata sisi tunaweza ongoza. Kwa hivyo county assemblies ijae vijana, Senate ijae, Parliament ijae. 2027 lazima tukue hapo kwa viti na tuchukue kura. Sawa sawa. Karibuni nyote DCP. Hii chama ni ya vijana na mzae ni sisi anatushikilia. Thank you, party leader, for giving young people Nairobi the opportunity to deliver the seat, and we brought it home.
Asante sana, asante sana. Wapi makofi our youth leader. Bas, sasa nataka tuende kule Ingo tukaribishe MCA wa Honorable Francis Atwoli. Akuje atuongeleshe. Wapi Mheshimiwa Aduda? Atuta.
DCP! DCP! Harambee! Our able party leader, His Excellency Honorable Gachagua, the mastermind of by-election, our deputy party leader, Cleopas Malala, the executive members of DCP, honorable members and family members of DCP, Mulembe mwesi, Mulembe khandi. Kwanza nipigie my party leader asante sana. Alisimama na sisi kuanzia mwanzo hadi mwisho. He did it equally. To my fellow MCAs elect from Kariobangi North, Narok Town, I know the battle was not easy, but through the support tulipita, si ndio? Asante sana. Our DPL Cleopas Malala and his super team waliishi kwangu, wakasema kwamba lazima tu deliver. And when I met my party leader, akaniuliza swali moja, "Kijana, utadeliver?" Nikamwambia lazima nilete kiti nyumbani, and I did so. Kwa watu wangu wa Kisa East, thank you so much. You stood by me. It wasn't easy, the battle was tough, but because Mungu alikuwa na sisi, ndio tukapita. My party leader, asante sana, Mungu akubariki, akupee maisha marefu. Hakubagua. Wanasema ati chama ni Wamunyoro, sijui kwa mlima. Kwani kwa Atwoli ni kwa mlima kweli? Sisi tutasimama imara na chama. I'll be loyal to the party from today, tomorrow and forever. Kesho nafungua ofisi yetu, naenda kutafuta ofisi Khwisero, nilikuwa nimepata. So ukikuja, my able party leader, utafungua hiyo ofisi. Kwa family ya DCP, Mungu awabariki sana, tutembee pamoja na party. This is the only and only the strongest and powerful opposition party, si ndio? So we are here to stay. Asante sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Na sisi hatuchelewi. Tumekubaliana kwamba kesho Mheshimiwa Aduda tunampeleka kwa County Assembly ya Kakamega kuapishwa, na pale kwa County Assembly ya Kakamega mnajua tuko na ANC ambaye ilishikanishwa ikakuwa UDA, na tuko na ODM. Sasa hivi broad based, UDA wanafanya kazi na ODM. Sasa tungependa kutangazia the Kakamega County Assembly that the leader of minority ni huyu wetu wa DCP, Sababu nyinyi mko serikali, sisi tuko opposition. Congratulations Aduda for being the leader of minority katika county assembly. Utakaa, utaform hizo committee zote, utakuwa unakaa peke yako. Bas, sasa tuende kule Narok Town, tuite Mheshimiwa Masikonde atusalamie pia.
Asante sana our DPL. Harambee! Ala, ala, Masai. Harambee! Kule Narok tunasema ni one term na ni one touch. Sawa sawa. So tumeongeza kidogo. Haya, hebu tuende. Harambee! Guza Masikonde. Guza wananchi. Guza Riggy G. Asante sana. Basi, our very able Secretary General, the chairman, leaders present here, wananchi wapendwa, tusalimiane salamu za first, wacha mimi nichukue hiyo nafasi kushukuru Mungu sana kwa kuweza kutufikisha hapa na kutuwezesha na familia yangu, jamii ya Masikonde. Nataka kushukuru His Excellency Rigathi Gachagua, the party, kwa kutushikilia sisi candidate vilivyo. Wewe ni candidate na unafikiria 2027 kukua kwa debe, DCP is the place to be. Hawa ni viongozi wanafuatilia candidates wao kila mara na hakuna siku tulikuwa na gap yoyote. Vile vile, in a very special way, I want to thank the people of Narok Town, despite all the intimidation, the tear gas, na iko mama moja pale ambaye mimi Masai ndafuata yeye, ile Betty Maina alileta tabia chafu pale ya kupiga watu wetu na kutuletea goons na Land Cruiser. Mimi nataka kuambia yeye tutakuja hapo, hata wewe tutakutana na wewe. Tumetayarisha wazee kule, watakuja kutakasa hiyo town na kuondoa hiyo uchafu kabisa, ndio tusiweze kurudia tena. Nataka kuwashukuru jamii ya Narok. Na siasa tulimaliza 27th, na kama chama cha DCP, sisi tuna believe na ideology zetu za kusikiza ground na kufanya kazi. Tuko tayari, tumejipanga, tunakuja ground, tusameheane wale wote walikuwa pande ile ingine. Nyinyi mmeona chama ambaye ni ya kusema ni chama ya DCP, ya DCP, na mkuje sasa katika chama yetu. Ile ingine ambaye ni ya mwisho, I want to request, because today I'm standing here on a national platform, that Narok Town is now open for investment. Whoever feels that uko na biashara ungetaka kufanya kule, mimi kama MCA mteule, ofisi yangu itakuwa open. Mkuje pale tuzungumze, tutafute mbinu ya kuweka ajira pale, tuajiri vijana wetu. Si namna hiyo? So karibuni investors Narok, MCA wenu pale ako very sober. And lastly, I want to accept the congratulations of His Excellency Ole Ntutu. Nashukuru nimepokea congratulations zako. Vile vile nataka kusema pia request yako ya tufanye kazi pamoja, pia mimi sijakataa hiyo. Sisi tuko tayari kufanyia wananchi kazi. Lakini Mheshimiwa Governor, mimi tutakubaliana kufanya kazi kama zile matatizo ambazo wananchi walisema wewe uko tayari kutekeleza. Miradi ile ya industrial park ambayo iliwekewa budget, sisi tunataka kabla tufike hapo tuinue Biblia, tukute contractor ako kwa site. Ile daraja ambayo iliwekewa 2023, 2024 na haijafanywa, ya Lenana pale Majengo, pale hivi Katakala, pale Polonga, Sisi tunataka tukifika tukute contractor wako kwa site. Si namna hiyo? Ile miradi yote hiyo stima hapo kwa stage, mimi nataka kukuta municipal management imeweka stima hapo kwa mama wetu na kwa stage yetu. Zaidi ya yote, tupate street lights zote za Narok Town zinafanya kazi. Hapo ikifika iko sawa? Akifanya hizo vitu zote, si tutakuwa tuko sawa? Ya mwisho, Your Excellency, kama hutaki sisi tusumbue wewe, tumekukaribisha kwa chama yetu ya DCP. Si namna hiyo? Ili tuweze kuimba wimbo sawa sawa. Otherwise, asanteni sana jamii yangu ya Narok ambayo mmekuja, hebu simameni, His Excellency aone upendo mko naye kwao. Na tupigie hao Masai makofi. Najua mkiongea mzuri mambo itakuwa mzuri. Asanteni. Siku ya Alhamisi
Sisi
wote tuende speech ya kwanza tutatolea hapo, na sisi hapa na His Excellency na timu yote watakuwa pale. Hebu tupigie makofi. Na Your Excellency, siku hiyo hakuna tear gas, siasa imeisha. Siku hiyo ni kukuja kuambia wananchi asante, na siku hiyo tutapatana na medali sawa sawa. Sawa. So asanteni sana, wacha Mungu awabariki. Thank you very much. God bless you. God bless you. Thank you, Excellency.
Makofi ya Masikonde. Huyu ni mwanasiasa. Ndio. Very good leader. We have identified talent and we are going to nurture it. Bas, vile vile pia tungependa mheshimiwa wetu Sanare wa Purko Ward akuje atusalamie. Mheshimiwa Sanare, huyu ndio alikuwa anapigana na State House Controller. State House Controller akamshindia kura 108. Karibu sana mheshimiwa.
Haya, wacha nichukue fursa hii kuwasalimu Wakenya pamoja na our party leader Mheshimiwa Rigathi Gachagua pamoja na viongozi walioandamana na wao, ndugu yangu Masikonde. Nafikiri sisi na Masikonde ndio tuliandamwa zaidi. Maana kuna kisemo walisema, gavana wa Narok aliweza kusema ati kama yeye Masikonde atashinda. Wacha nieleze hiyo kwa lugha ya mama, itakuwa ni kuaibisha gavana na si mzuri. Wacha wasikie wachache, watamwambia ukweli. Le Maasai, emitoning'o apa ajo etejo apa orgavanai Ole Ntutu teneitu eya Ole Masikonde erikore naa memurata? Anaa mitoning'o ina? Paa keteyia. Ashe taa. Hiyo sitasema kwa Kiswahili, maana Masikonde hakusema, pia mimi sitasema. But hiyo nimesema kwa lugha ya mama, kuna thibitisho. Na Your Excellency, nitakuambia baadaye hiyo maneno Gavana Ntutu alisema. Pia mimi ningependa kushukuru Wakenya, na nianze tu kwa kusema harambee. Harambee. Asanteni sana. Kabla niendelee, niweze kusema kwamba mimi nimetoka Purko, Kajiado County, na kusema ukweli, hapo niliandamwa na yule mtu anaitwa State House Controller ambaye ni Katoo. Alikuja na mamilioni ya pesa huko, lakini thibitisho ni tarehe mwaka ujao ambaye ni 2027, tutamcharaza ya ukweli. Siku hiyo akuje apambane, but uzuri walijua Sanare si mchezo. Na mimi naona kweli, kusema ukweli, vile mkubwa wetu amesema ambaye ni Riggy G, hii mambo ya ODM inaenda ikiisha. Ati mtu wa ODM mwenye alikuwa huko kwetu alipata kura 299. Aibu. Hiyo ni kuumiza ODM. Hii chama ya UDA inaumiza ODM. Na mimi nataka kuambia ndugu yangu ambaye alipata hiyo kura chache, mimi niko na hitaji na hiyo kura zako. Dikamba akuje pande hii, tutashinda Katoo na huyo rais yake waende nyumbani by 2027. Na ningewaambia Wakenya pia, hapa ndio mahali ya kushikiliwa vizuri. Mimi kitambo nianze hizo miezi 3 kufanya siasa, hakuna siku, hata siku moja, sijaweza kushikiliwa na hao viongozi wakiongozwa na party leader. Huwa wanatushikilia sana na wanafuatilia Wakenya vizuri. Na mimi ningeomba kwa wale wenzetu, Ruto akijaribu kuwaandama, kujeni hapa ndio nyumbani. Msipoandamwa, hata msingoje kuandamwa, kujeni kabla. Si mnapenda hiyo? Si chama ni ya Wakenya? Na mimi nataka tuthibitishe, Mungu akitujalia by 2027 viti zote, hakuna huruma. Siasa hainanga huruma, ni kuchukua, kuchukua yote. Si ni sawa? Wakenya, si tusalimiane kwa hewa? Wacha tu niseme pongezi sana our party leader pamoja na viongozi wakiongozwa na Malala. Malala alikuja nyumbani huko, alikuja kuongea ile ya ukweli. Na hao Wakenya wanaishi huko Purko. Mimi ningependa kuwashukuru mbele ya Rigathi Gachagua na our party leader, hao wengine. Ningependa tu kuwashukuru sana. Nyinyi mumekuwa watu waungwana na mumetufanyia kazi ya maana. Kama si wizi na udu pesa yao ya wizi, hawangetushinda. Lakini mi najua tutathibitisha, na mi najua hii kiti itakuja nyumbani, Mungu akitujalia na atupe neema, na tuendelee kuombea our party leader, na tuombe kwa party yetu, tukingoja wakati wa Mungu. Thibitisho ni kwamba wapi watu wa Kajiado nimekuja na wao waweze kusimama. Basi hao ndio, Your Excellency, nimekuja na wao, na hao watu wanakupenda zaidi, na mimi nataka utupee appointment tukuje nyumbani, iko vile tutakuja kusema kidogo. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Sanare, simama tu hapa. Asante sana. Ningependa Mheshimiwa Masikonde akuje hapa, chairman akuje hapa, alafu na, ya? Kamwaro, Mheshimiwa Kamwaro akuje hapa. Party leader, ningependa kuambia kwamba tuko na mheshimiwa ambaye alicontest in Oloropil Ward, Narok, kwa chama cha ODM. Amesikia mwito wako na ako hapa na angependa ODM aingie kwa chama chetu. I would like you to come and receive him officially. Yeah, anaitwa Robert Ole Taga. Which ward? Oloropil. Oloropil ward. He came second. Asante. Tunaambiwa alipoteza na kura 50 peke yake. Sasa hiyo 50 tutajazia. Okay.
Asante sana, Your Excellency. Nataka kusalimia watu kutoka Narok. Hamjambo? Enda supa lo Maasai? Kajala yiolo, hebu inua mkono wale wananijua. Your Excellency, mimi naitwa Robert Taga kutoka Narok County, Narok North, specifically Oloropil Ward. Last election nilikuwa chama ya ODM, nilikuwa nimetafuta MCA na nilikuwa nimekosa kura na election na kura 50 peke yake. Na ile kitu imenifanya nipende DCP ni wakati kulikuwa na election ya ndugu yetu Douglas. Mimi nilikuwa hapo nikimsaidia kwa sababu mimi ni mwanabiashara Narok Town na hata hapa Nairobi na Kisii. Na niliona vitu vitatu. Na ninataka kushukuru sana jamii ya Wakikuyu. For the first time in history. For the first time in history, nimeona Wakikuyu wakipigia Maasai kura na shida mingi sana. Kwa sababu Masikonde, Mashariani na St. Peters walikuwa wakipigwa wakirudi, ama wanunuliwe, wakisumbuliwa, wanaenda, wanarudi, wanaenda, wanarudi. Na walikuwa wanapigia ndugu yetu kutoka jamii ya Wamasai kura. Sijaiona hata wakipata shida wakipigia Mkikuyu yao kama vile walitusaidia. Kwa hivyo nataka kuambia hiyo jamii ya Wakikuyu, asanteni sana, Mungu awabariki. La pili, Mheshimiwa Rigathi, Wamasai wamesema kule, sisi tukitoka chama ya ODM, kwamba ule party leader tuko naye saa hii anaitwa Oburu. Na Wamasai huko wamesema kama Oburu anashindwa kuingia gari yake mwenyewe, ni kuteremka kuja kufanya kampeni ya ODM Narok ndiye ataweza? Kama Oburu anashindwa, for real, kama Oburu anashindwa kuingia gari yake yake kwa nyumba yake, ni huyo mtu tutangoja huko aje aseme mambo ya ODM?
So tumesema kabla deposit ilipwe, kabla deposit ya ODM ilipwe na Ruto, sisi hatutangoja Oburu aje. Tuko na mtu tumeona na macho yetu, amekuja kufanya kampeni ya watu yao huko, hachagui ni nani, ambaye ni Rigathi Gachagua. Ya mwisho, nishukuru sana mtu anaitwa Ngogoyo. For the first time nilimuona yeye Tallying Center. Kuna mtu anaitwa Ngogoyo na kuna mama mwingine MP wa Naivasha, sijui kama ndiye anaitwa Kihara. Hawa watu wamekuja kutusaidia sana kama jamii ya Wamasai. Hatutasahau watu, tutawaita tena tuwapatie zawadi. Wamekuja, wametusaidia sana, wamepata baridi, wamepata shida yote, tunawashukuru. Kwa hivyo rasmi, nataka kuambia wandugu zangu hapa, sisi kama ward ya Ololopil, kama tutakuwa 10, kama tutakuwa 20, mimi ni mmoja wao, nyinyi mtupe nomination na mtaona ile kazi itafanyika pale. So tumekuja rasmi na kwa chini ya Masikonde pamoja na Oropoya, na mimi rasmi leo nimekuja hiyo chama ya DCP, na Mungu awabariki sana. Thank you so much.
Asante, msitoke hapa kidogo, msitoke kidogo. Unajua party leader wetu alianzisha formula ingine ambaye naona inaenda kuumiza yeye. Alianzisha formula inaitwa shares, shares. Sasa hii chama sasa tunataka tuanze kugawana hizi shares. Wamasai wamejitokeza kwa nguvu kabisa, si ndio? Na hata wametuambia wako na mrembo anasimama kiti cha women representative. Ako hapa, atusalamie tu.
Your Excellency, the People's Deputy President, Deputy Party Leader, all DCP leaders, the elects, wananchi, hamjambo. Harambee. Kwa majina naitwa Verasius Nemayan Shukuru kutoka Narok County, Narok East, Naregeankare, Keekonyokie Ward. Na niko hapa kwa niaba ya Gen Zs. Gen Zs mko hapa? Youth mko hapa? Haya, nashukuru Your Excellency kwa kutupatia nafasi kama youth. We feel represented here. Na tutaingia ground, tutafute hizi viti na tutaleta viti hapa DCP. Watu wa Naregeankare, ground pale Narok County, nasema one term. Si ni one term? Asanteni.
Asante sana. Nimeshangaa sana wakati party leader wetu alikuwa anaongea, wale watu wamekaa kule nyuma walikuwa wanasikia tu wakiangalia. Lakini wakati woman rep ameanza kuongea, wanainua shingo ba. Hey, hii chama iko na maneno. Basi Mheshimiwa Kamwaro, nataka umalizie alafu tuende next.
Haya. DCP. DCP. Harambee. Harambee. Asante sana. Your Excellency, mimi kwa niaba ya watu wa Narok, particularly Narok Town Ward, nataka kusema asante sana. Tulifanya kazi. Si mliona vile Kasongo alitumwagia tear gas kiongozi wangu, na akasema hatutafika Narok? Tulifika, hatukufika? Si mliona? Na wakaweka roadblock watu zaidi ya askari 200 na town akatumwagia tear gas. Sasa nyinyi mliona Narok has spoken. Town ya Narok, DCP ndio nani? MCA wetu, si ndio? Walikuwa wanasema ati hii chama ni ya Wakikuyu, ni ya mlima peke yake. Hapo Narok Town ni Mlima? Si ni Maasai katikati ya kabisa, Osororua Lonkishu wa Maasai? Katikati ya Maasai. Si tumefika hapo? That is just a sign of things to come. Narok sasa imebadilika. Pesa ile imemwagika. Wamefika mpaka hapo. Kila mtu yuko wako Narok sasa. Lakini si tumewashinda? Nataka kusema hivi kwa jamii ya Wamasai. Weyie tiaka apa yiok Gachagua, ore ewueji pookin naitasheyie ormaasani nemepik oltung'ani lenye. Amaa naa ele kijana le Masikonde, kekimani ele? Ekimani ele? Iwa Shira. Riggy G alikuja huko akasema, sisi Wamasai ni masemeji, si ndio? Sisi ni masemeji. Na alisema mahali ambapo hatakuja kufinya jamii ya Wamasai. Na huko akasimamisha Ole Masikonde na tukapata hiyo kiti. Alitufinyilia kweli? For the first time in the history of voting in Narok Town, in Narok, the rural people And town voted together. I want to say thank you to the people of Narok. I want to say thank you to the people of business community wa Kikuyu ambao wako Narok. Ninasema asante sana kwa sababu mlijaribu kununuliwa lakini mkasimama imara. Nataka kusema asante kutoka Kajiado ni mlima. Waache hiyo mchezo bwana. This is a national party. Harambee! Harambee! Mimi nitaita Riggy G kwangu nyumbani na nyinyi wote mnakaribishwa. Mkuje muone vile tunakaribisha kwa.
Asante sana.
Asante sana.
Thank you, thank you. Asanteni sana jamii ya Maa. So ningependa kutambua pia Mheshimiwa Moses ambaye alisimama, ali step down kwa Masikonde, alikuwa kwa chama chetu cha DCP aka step down. Asante kabisa. So ningependa tuende sasa Pwani. Sasa Moses, ningependa kutambulisha tu, hebu wevia watu. Ulifanya kazi mzuri sana. Yeye ndio ali step down akaruhusu Masikonde. Asante sana, tunashukuru kabisa Moses. Asante. Tungependa tuende Pwani sasa, tusikie kile Kiswahili cha Pwani. Unajua tumekuwa tukiongea tu ya mtaa. Sasa nataka tusikie Kiswahili, tumuite Mheshimiwa Stanley Kenga. Stanley Kenga. Na hii DCP naamini vijana. Unaona huyu alikuwa MCA, akawa deputy speaker two terms na amekuja kusimama ubunge. Nataka kumhakikishia ukiwa DCP bado tutakusupport kama mbunge. Karibu sana.
Basi kiongozi wetu wa chama Mheshimiwa Rigathi Gachagua, naibu kiongozi Mheshimiwa Malala, SG wetu na viongozi wote na wananchi wote, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. DCP, DCP. Basi nichukue nafasi ya kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo ametupatia ili tuweze kujumuika pamoja hapa. Pili, naomba kushukuru kiongozi wetu na viongozi wote wa chama ambao wameweza kusimama na watu wa Magarini. Mimi nilikuwa mgombea wa kiti cha ubunge Magarini na niliona ile support ambayo tuliweza kupata kutoka kwa kiongozi wetu wa chama na viongozi wote. Kwa hivyo leo nikiwa hapa nipeane shukurani zangu za dhati kwa ile support ambayo tuliweza kupata kutoka kwa chama, na nichukue nafasi hii niweze kuwashukuru watu wa Magarini. Niseme kwamba Magarini kulikuwa na changamoto nyingi. Ile vitisho ambayo tuliweza kupata, party leader, watu wa Magarini waliweza kutekwa nyara, watu wa Magarini waliweza kupigwa, wakateswa, wakafanyiwa ukatili na unyama, ati kwa sababu walikuwa na msimamo wa kuweza kusimama na DCP. Ule wizi na ule ukora ambao waliweza kutufanyia. Kwa hivyo sisi bado tuko na msimamo na tutaendelea kusimama imara kuhakikisha kwamba tunasimama katika haki na tuweze kutetea demokrasia na uongozi katika taifa letu la Kenya na hasa pale kwetu Magarini. Na katika hayo nishukuru sana uongozi wa chama kwa kuweza kututambua wana Magarini na kutupatia nafasi tuweze kuwakilisha katika NEC. Nataka niseme ni heshima kubwa ambayo mmeweza kutupatia na tuko tayari tuweze kushirikiana ili tuhakikishe kwamba tunasukuma na kujenga chama chetu na kusukuma mbele ili tuweze kuwa washindi. Na party leader, ulisema kwamba utakuja Kilifi. Tunakukaribisha. Unapofika Kilifi tutaweza kushirikiana kikamilifu ili kuona kwamba tunazidi kujenga uhusiano na kuweka mikakati ili tuweze kusonga mbele. Nasema asanteni sana na tutazidi kushirikiana.
Ingo, Mheshimiwa Wakili Edgar Busiega ambaye ameteuliwa kuingia katika chama NEC ya chama cha DCP. Mheshimiwa Edgar Busiega.
Treated well. I've been treated as a family. I talk to the party leader as a friend and my father. Therefore, this is home. I thank the party for giving me the position to serve in NEC. It's now my turn to give service to this party. A while back, I heard the party leader saying he wants lieutenants. He wants followers in form of Orengo, in form of Otiende Amollo, as Raila Odinga head. Now he has that chance in me. And I promise to serve the party with loyalty and diligence. What we saw in Malava, my people, I want to tell you, we approached Malava as a united opposition. As we stepped down for DAP, indeed, we won the Malava election. What came out is an imposition. It was not an election. There was bribery. Watu wangu walipewa mkate na sausage na soda. That is how Kasongo has reduced our people. There was extreme violence. Mimi na Malala huyu tulikuwa tunatafuta kama sungura. We were playing hide and seek because of our lives. But we have comfort in what the party leader has stated, that a people united cannot be defeated. And in 2027, they'll not be able to do that throughout the country. And therefore, we will win. Asanteni sana. And God bless this great party.
Asante sana. Bas, kumbe iko Waluhya wanaweza ongea Kizungu mzuri hivyo. Ya, watu wanatudharau sana. Huyu Kasongo anatudharau sana. Atuhonga na mkate na soda. Huyu mtu. Bas, tutapatia viongozi wawili kwa niaba ya wabunge, viongozi watatu kwa niaba ya MCAs, wabunge na seneti. One each and then tufunge mkutano wetu. So kwa niaba ya MCAs, tungependa kupatia Honorable Karanja Stanley kutoka Nakuru akuje atusalamie. Bas, sijui kama sauti ilirudi. Akuje atusalamie haraka kidogo, haraka kidogo mheshimiwa. Alafu tuwe na mheshimiwa mmoja kwa niaba ya wabunge, atatambua wabunge wenzao. You'll recognize these MCAs, eh? All of them.
Party leader, viongozi wote ambao wako hapa, hamjambo? Harambee! Harambee! Mimi kwa wale wasionijua, mimi naitwa Karanja Wambui wa Mariamu, mtoto ya single mother. Mimi ndiye Secretary General wa MCAs Kenya, na kwa hivyo Mheshimiwa, Your Excellency, sasa utanipatia hawa watu officially ili sasa tuweze kupigana na nyangumi ambao tuko nao. Your Excellency, mimi nitasema mambo mawili alafu nitambue waheshimiwa ambao tuko nao. Sisi, jambo la kwanza nahurumia MCAs. Hata kama mmechaguliwa, lakini jambo la kwanza nawahurumia. Na Your Excellency utatusaidia hapa. MCA anapochaguliwa kama vile mmechaguliwa, ati anaenda tena anapiga magoti kuomba mtu naye alipigiwa kura kama yeye. Sasa mimi naulizaga, kwani ile kura huwa inachagua MCA? Kwani ni ile kura imechagua MCA, kwani imerogwa? Ati ile ambayo inachagua governor na ile inachagua mtu mwingine ati haifai? So Your Excellency, kwa sababu chama iko, mimi jambo MCAs wawe na ward development kitty. Hii habari ya kuinamia mtu kama Mungu, kwani tutainama mpaka magoti yaishe? Kwani tumbo zetu ama, Your Excellency, hapa tusaidie. Mtu anajifanya kamungu, ati kwamba usipomuomba hawezi fanya nini? So Your Excellency, tusaidie hawa watu, ile miradi ambayo ilikuwa inaendelea kwa isifanye usipo Sasa Your Excellency, mtu ambaye ni more than 80 years, an octogenarian, atawezaje kuambia mtu ambaye amesoma kule ataendelea? Hata kuona yeye, mnasema ati yeye haoni future, lakini anataka kutuambia future na yeye haioni. So Your Excellency, hiyo ndio mambo tunataka tuangalie na tuangalilie hawa watu wetu, na mwisho tuambie president. Wewe president uliambia tulipeleka na ulikuwa wakati ulikuwa naibu wa rais. Tukapeleka MCA kama hawa. President akawaapilia mambo mpaka sasa hayajafanyika. Kwani hii promise ni kujenga Babeli, haitawahi isha? Yaani unatuambia mambo ambayo hayuko. Hapa tuna MCAs ambao tumekuja nao. Tuna Honorable Liz Mbugua Murang'a. Pigia makofi. Unajua mtu akiokoka anaanza kuona roho wa Mungu. Honorable, ninajisoma na niko hapa. Honorable Muna Musa Rongai. Ukisimama unapigiwa makofi. Honorable Kago Samuel Mweki. Pigiani makofi hawa watu. Ile kuteswa tunateswa na hii serikali. Hata kama tukienda kwa Mungu hatutafanyiwa kesi. Sisi tunaenda direct. Honorable Anita Thumbi, Nyeri. Honorable Karani, Utawala. Honorable David Wanyoike, Kariobangi North. Honorable sasa Masikonde, umekuwa hapo, Aduda pia, na pia tuna Honorable Ndiang'ui Kiamaiko, na pia tuna wengine hawakutajwa, tuna Honorable wa Jeff. Honorable wa Jeff, rafiki yako mheshimiwa yuko hapa. Tuna our minority leader Nakuru anaitwa Wanjohi, na pia tuna na unajua Your Excellency yule ndiye alifukuzwa na CS. CS anaingia kituo na yeye hakuchaguliwa na mtu, ni appointed, anaenda kuchagua kupiga mtu ambaye amechaguliwa. Podo. Na alikuwa majority leader. Nani siku? Good. Kirinyaga mpigie na huyu Your Excellency tunapigana naye sana. Honorable Muchina Ndung'u. Kiamaiko sawa. Ni hatukuweka. So Your Excellency, Your Excellency, huyu ni Honorable Gwale. Alikuwa DS wetu wakati wa maandamano wa Karen Bagara, pigeni ya makofi. Kuna mwingine nimeacha. Hiyo ndio jeshi ambayo itatoa wale watu ambao tuliambia Mungu naye tusaidie. Sisi tumeteseka Mungu. Hata wewe Mungu fanya kitu.
Asante. Wapi makofi ya Secretary General? Bas, alikuwa amesahau MCAs watatu, ningependa pia kuwatambua. Huyo ambaye alikuwa MCA asimame awave mpaka watu wajue alikuwa MCA. Ya, vile vile Mheshimiwa Thang'wa Karungo ambaye alikuwa MCA, na tuko na Mheshimiwa Mejja Donk alikuwa councillor. Hawa MCAs bwana. Hii MCAs. Alafu na Mheshimiwa Cleophas Malala ambaye pia alikuwa MCA. Asante. Tuko na former MCAs, tafadhali kama mko hapa msimame tafadhali, tunawatambua, tunawapenda. These are leaders ambao wako kwa chama chetu, karibuni sana sana. Tangazo maalum, Mheshimiwa Anita MCA, ukitoka hapa uende kwa ofisi ya Secretary General uchukue barua yako ya warning. Next time ukikuja kwa chama usikuje kama umevaa hiyo rangi tafadhali. Warning letter inakungoja pale. Si ndio? Basi sasa tukaribishe Mheshimiwa Jane Kiara kwa niaba ya wabunge akuje atusalamie.
Asante sana DPL, Your Excellency, our hosts of today, the winners. Nataka niende hapa. Oh.
Ndio nataka waone miguu. Kuna miguu mzuri. Harambee. Harambee. Your Excellency, this is a good meeting. It's a good meeting. Ndio tujipigie makofi kwa ile kazi tulifanya. Tujipigie makofi. Your Excellency, you charged us as Nakuru to go to Narok. Watu wa Nakuru simameni. Wa Mariamu hakusema kuna mahali walitembea na tumbo kama nyoka wakijificha. Asanteni sana. Team, Your Excellency, kama kuna kitu imefanyika mambo ya Narok ama Wamasai na Wakikuyu. Thank you very much. Sit down. Kulingana na vile pesa ilitumika. Mimi na Mheshimiwa Ngogoyo tulikuwa tunawindwa kama swara. Kuna team iliongozwa na national government ikiongozwa na Betty Maina. Betty Maina uliniwacha hapo. Tulifurushwa. This violence. Ava. Goons zile zilienda huko, they were imported from Nairobi, and we know that. Kuna CS alituma goons, and you remember me posting it, ya kwamba kuna watu wamefurushwa, lakini na nyinyi mlideal na hao. Kuna huyu niliona ako na tumbo mbili kama ya ng'ombe. You dealt with him. But Your Excellency, this was an important meeting because people are feeling low. They were feeling low because of Mbeere, yet huko ulienda kusaidia. Huyo hakuwa DCP. Ulienda kusaidia and you did your best. But our soldiers did a great job. Asante. This is a party of the future. Wabunge, wabunge. Iko Mheshimiwa Wandeto kutoka huko Nyeri Tetu. Huyu alienda alikuwa anasaidia huko mbele. So thank you very much. Mjipe nguvu. Let us keep strong. Let us build this party because it's the party of the future. Asanteni sana.
Asante. Mheshimiwa Ngogoyo amesema umemharibia jina sana. Ati kwamba yeye aliacha mama kwa vita, si ndio? Ajua akasema nisipompatia nafasi watu watadhania yeye ako na. Acha tukaribishe Mheshimiwa Ngogoyo ajitetee na atuambie kwa nini uliacha mama bwana.
Asante Mheshimiwa Cleo. Kwanza kakinuka unajiokoa kwanza. Alafu mama na mimi ndio niko na watoto wadogo wa kule.
Sasa nilitoka nikamwacha. Uzuri alitoka pia. Sio iko sawa? Your Excellency, mimi sina mambo mengi. Kwanza kwa wale wameshinda watatu, pongezi na tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa watu wa DCP tuko na chama nzuri na baraka mingi ya Mwenyezi Mungu. And we have one of the best party leaders. Mtu ambaye anaweza shikilia candidate, and we are confident we are going to an election with the best leadership. Na nikimalizia, wale walishinda vizuri, Mumbuni, pongezi. Pale Chwele, MCA wa speaker, pongezi. MCA wa Atwoli, pongezi. Wale walishinda kwa ukora, Ndakwa, Ndakwa, unajua hukushinda Seth Panyako, you are a GMO MP. Muthende, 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 you are a GMO MP. Hao wawili, they never won genuinely. Si ni kweli? Asanteni sana wale walishinda, Masikonde, Okwiri pamoja na Warui, hawa walishinda genuinely. Ndakwa hukushinda genuinely. Wewe Muthende hukushinda genuinely. Those are GMO politicians from State House, Kasongo, GMO, GMO, GMO MPs, GMO forever.
Asante sana Mheshimiwa Ngongoyo ambaye ni kienyeji. Mbunge kienyeji, si ndio? Wale wengine wamesema Ndakwa, wewe ni GMO, si ndio? Madhende, Madhende ni inamaanisha nini kwa Kizungu? Kwa Kimasai, I think when you want to say coded language, you go to Masai. Bas kwa niaba ya maseneta, si hatukuangalia udogo wa kaunti, tuliangalia nywele. Nani ako na nywele mingi? Tukaribishe mheshimiwa.
Asante sana MCA Mheshimiwa Cleopas Malala. Ni MC na ni MCA na ni sawa sawa tu. Your Excellency Party Leader wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua pamoja na firstborns wetu wa chama chetu cha DCP na viongozi wote. DCP, DCP, Harambee. Hapana, unajua mimi msiposema one time vizuri mimi nitakaa chini. Unajua mimi ni mtu ya one time kabisa. Harambee. Aende asiende. Mimi nataka nishukuru sana. I want to thank you very much, Your Excellency, our party leader, kwa sababu ya mambo mengi umesema mambo mazuri sana. And I want to just echo the words that have been said by those who have spoken before me. In you, Your Excellency Rigathi Gachagua, we have an extremely good party leader. In you, we have a very good general. We are following a general mwenye anajua vita tunaenda na njia gani. And you are also following a general mwenye anajua kupigana hii vita. Unajua, hata huyu Masikonde anajua. And this is the kind of party leader that anybody would want. Siku ile askari wamefunga barabara na goons wameletwa na tear gas inaletwa. Tunataka party leader anaweza tafuta kofia, helmet na aingie kwa hiyo town hata kama mambo imechemuka. Na huyo party leader hapana mwingine. Hatutaki muoga kwa sababu sisi wenyewe sio waoga. We have a very good party leader in you. Na sisi, our responsibility is to build our party. Our responsibility is to build our party. The Democracy for the Citizens Party. Mambo ya United Opposition tumeachia party leader ataenda kupanga. Lakini yetu ni kupanga maneno ya chama yetu. Ikiwezekana tuchukue viti yote hii Kenya, hiyo ndio furaha yetu na tutafurahia sana. So wewe William Ruto, wewe wacha maneno ya kupanga maneno yetu ya siasa. Na wewe unatujua. Na unajua Rigathi Gachagua. Unamjua. Unamjua. Unamjua, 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 unamjua. You know him, you know him, unamjua. Na ndio maana unamuogopa. Ndio maana unamrushia tear gas. Kwa hivyo relax. Dawa ambayo sisi kama DCP tumedunga wewe inaitwa intravenous. Dawa inaitwa intravenous. Ukishadungwa, hata upige nduru, hata uruke juu, lazima dawa iishe ndio tutoe sindano. Na tumedunga ndani. Na hatuwezi kutoa dawa ambayo tumedunga wewe. Na kama unafikiria sisi tunacheza na wewe, if you actually think we are joking with you, ulisema chama ya DCP ni chama ya mlima. Tukaenda huko Narok, tukaangusha wewe na watu yako ya broad based. Tukaenda huko Kisa, tukaangusha wewe na watu yako ya broad based. Tukakuja Capital City. Ile kiti peke yake ilikuwa Capital City moja. Na nyinyi aspirants muangalie vizuri. Na huyu Wanyoike mimi nimekaa na yeye. Kumbe huyu Wanyoike Amesimama mara tatu. Kitu imeokoa yeye ni DCP. Kwa hivyo kama wewe unataka kuingia bunge, njia ya kuingia bunge ni hapa DCP. Baada ya kusimama akasimama akakosa network. Kitu ilimpatia network ni chama yetu ya DCP. Kama wewe William Ruto unaona kama ni mchezo, ile mahali hatujatest vizuri. Ile hatujatest vizuri. Hatujatest vizuri. Ile mahali hatujatest vizuri tujue vile tuko ni hapo Rift Valley. Na hatutaki kututest mahali ingine. Ambia MCA yako ya Sugoi aresign, tukuje tushindane na wewe, tuone vile mambo itaenda hapo kwako nyumbani. If you are actually confident that our party is a village party, cause a by-election in your own place. Mwisho, sisi tutajipanga na tutakuwa pamoja. And I want to ask you, mtusaidie. Tukae pamoja na tulete watu wetu pamoja. We have our own candidates. Kuanzia juu mpaka chini. As a party, we have a presidential candidate. Tuko naye ama hatuna? Tuko naye ama hatuna? We have our president blessings. Wewe enda kwa meza, ongea kama presidential candidate wengine. Tunaomba kabisa ikiwezekana, kwa sababu ule mtu William Ruto anaogopa na ule mtu tuko sure kabisa, wakati mtaenda mpige formula muone vile itatusaidia, tutaweka namna hiyo. Lakini kuanzia juu mpaka chini lazima tuweke candidates. Wewe enda negotiate na watu wenzako, vile mtatueleza kama kiongozi wetu, tutafuata wewe. Mambo ya kufukuza William Ruto, wewe William Ruto, wewe unajua barabara yako ya kwenda Sugoi last week ilikuwa 80 kilometers per hour. Hii wiki imekuwa 120 kilometers per hour. Na tutasukuma wewe mpaka ifike 180 kilometers per hour. Aende ama asiende? Alidanganya chama yetu ni chama ya msituni. Alisema ni chama ya mlima. Narok ni wapi? Narok ni mlima. Nairobi ni wapi? Ni mlima. Tutasukuma, tusukume, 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 tusukume. Ikiwezekana tutasukuma yeye mpaka tuachie hapo Sugoi. Tukifikisha yeye mlango ya Sugoi, anaweza shikana na watu wenzake na tuendelee. Mwisho kabisa, Your Excellency, we just want to call on the IEBC. The IEBC, you have no dog in any fight ambayo inahusisha an election. You saw the kind of violence that was met on the DCP party. You saw the kind of harassment that was meted on our candidates and our supporters. We want to tell you, you are given an opportunity for the people of Kenya to go in confidence in the way you can run an election. And we must say, as a party, we are extremely disappointed, extremely disappointed, extremely disappointed that players in an election can take over a polling station and you go ahead and announce results from that polling station. Shame on you, IEBC. You have to retract your... You yourselves are the ones that allowed the government to overrun people with goons because you allowed, and you said in your statement that you want to allow police in plain clothes. Tangia siku gani askari walienda election in plain clothes? You were breeding a very bad precedents and you are putting your notice. Niko hapa na maseneta wengi, na unajua maseneta ni watu waonekanagi sana. Hebu karibiani hapa ndio muonekane maseneta, ndio muonekane hapa, muonekane hapa kwa line. You can't confuse me with Senator Karungo. Senator Karungo ni mweupe, mimi ni mweusi. Senator Karungo anachanua nywele, mimi sichani. Senator Karungo ako na ndevu kidogo, mimi niko na mingi. Hata sauti hatufananishi, acha uone.
DCP, sikiza ground. Sema jina ground. Sema jina ground. Kiti ya MP na kiti ya MCA, gani imekaribia ground? Ya MCA. Tuko na watu wangapi wengi ambao walichaguliwa? Hiyo ni kumaanisha ground inasema nini? Hiyo ni kumaanisha ground ni DCP. Hiyo ni kumaanisha wananchi wakipewa nafasi na uhuru wa kupiga kura bila serikali kuingilia, watachagua watu wa
DCP.
Si mambo ndio hayo? Nimemaliza.
Yes, umeona hata sauti yake ni tofauti na yangu. Hata huyu Kinyua anaongea tofauti na mimi, ngoja usikie.
Harambee! Harambee! Unajua Cleo tulikuwa na Senate na ana madharau kidogo. Amesema ati ataita senator yule ako na nywele nyingi, na hakusema nywele iko wapi. Harambee! Unajua sisi tumeamua na tunataka kusema ya kwamba sisi watu wa chama cha DCP tumeamua kufukuza hii serikali, kwa sababu hii serikali ilituambia ya kwamba itaondoa Linda Mama ilete Linda Ng'ombe. Sisi tunauliza, nyinyi mnaweza fanya namna hiyo namna gani? Kwa hivyo, na nikasikia Ngogoyo amesema ya kwamba hiyo sindano ilikuwa idunge ng'ombe, wameonyeshwa ya kwamba ni mpaka warudishe Linda Mama. Sisi tunasema siku ya leo tunapongeza hawa ndugu zetu ambao wameshinda na tunaendelea kuwashukuru. Harambee! Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asanteni sana. Unasikia hii mtu, ndio maana labda alikuwa anakataza kuongea. Ni mtu mchokozi. Si Cleopas amesema ile nywele anaona. Si ananiona tu, ananiangalia, anaona vile anaona. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Ile wamemtupa kule kwa UDA, kwa Yuda, akuje kwa chama cha DCP, tunamkaribisha sana na nitamshika mkono kama ndugu yangu wa kule nyumbani. Asante sana. Si mnataka so ODM was number 9. Alafu UDA.
DCP? DCP? Asante sana. Mimi naitwa Hezron Obaga, mimi ndiye Secretary General. Tumeachianga Malala ndiye agonge gonge. Our party leader, members of parliament and all invited guests. Asante sana kwa kuitikia mwaliko wetu, hata kama ilikuwa short notice na mmefika nyote. I want to thank you so much, all our aspirants. Nilikuwa naambia Cleo hapa saa hii tuliweka candidates watano tukashinda viti tatu. Tukiangalia hapa saa hii kwa watano mmekaa watatu, tuko ready na viti. Sasa sisi wote ni waheshimiwa, si ndio? So I want to thank, mine is to recognize all the teams which are here from the secretariat. I want to thank the secretariat so much for the work you have done in organizing this event and even organizing for the by-elections mpaka tukamaliza tukashinda hizi viti tatu. Wapigiwe makofi secretariat. I have a special team led by our chairperson for elections board who is here. Najua wengi hamjui, nataka akuje mbele mjue leo. She's a very ready. Alipanga hii nini yote mpaka tukashinda hii. The interviews we did, opinion polls, mpaka tukapata kina Masikonde. Tupigie chairperson wetu makofi. Huyu anaitwa Wanjiru. Yeye ndiye chairperson wetu. Yeye ametupangia akatupea the three wenye walishinda na wale wengine kina Kenga. Tumpigie makofi. Asante sana Wanjiru. Tuko na our NEC members who are here also, led by our chairman who is going to come and speak. Nao pia nataka wasimame muwapigie makofi NEC members. NEC members, asante sana. Huyu anaitwa Ann, is our national treasurer. Huyu anaitwa Mercy Gakuya, is the secretary for education. This is my deputy, anaitwa Ore Kamwaro. Mheshimiwa Mwathi is our national vice chairperson. Huyo ni director, weka chini. Huyu anaitwa Mbae, is a secretary for planning. Huyu ndiye bishop, head of religious caucus. Na huyu anaitwa Mheshimiwa Mwita kutoka Kuria, is the deputy treasurer. Huyo mwenye nimekalisha, huyo is a director of political affairs, anaitwa Stano. Huyo ako na special team Which has been helping us and has been praying for us and has been doing a lot of work for us. There is a team from the diaspora. Na wamekuja wako hapa na sisi, led by Alex. Hii team, I think they were 13, Your Excellency. They came when I invited them, nikapata wengine wako Kenya. Huyo anaitwa Ann. Ann is a member of our diaspora. Na huyo anaitwa Alex. Hii ndio ile timu ili host boss for 1 month in US. So tuwapigie makofi. Asante. Niko na timu ingine special sana. Nataka ku recognize the team from Nakuru, hata kama Jane ame recognize for the work they did in Narok. Boss aliniambia niambie hii timu ya Nakuru waende wasaidie Narok. Nataka timu ya Nakuru isimame, led by Simba and Dr. Kariuki and Dr. Wachira. Ule Simba is our interim chair for Nakuru and is doing a lot of work for us. Dr. Wachira is our coordinator for the regional coordinator. Walifanya kazi mzuri sana hii timu ya Narok.